Watu kutembeleana ni kitu ambaye ni dharura na inatoa kutu ya moyo na inafanya nyoyo zikuje pamoja. Na pia inafanya uhusiano baina yao iwe nzuri. Na ziara inaweza kuwa wajib kama vile kutembelea wazazi na waliokuwa katika ukoo yako. Ama inaweza kuwa sunna kama kumtembelea rafiki au rafiki unayempenda. Na ziara iko na adabu za sheria yafaa anayefanya ziara azingatie. Miongoni mwao ni ya kwanza ni aweke nia nzuri ya kuwa hii ziara anafanya kwa ajili ya Allah. Ya pili ni asiende wakati ambayo imekatazwa. Afaa aende wakati ambayo ni mzuri. Na pia miongoni mwa adabu ya kuzuru ni kujulisha unayemzuru ya kuwa utakuja wakati fulani fulani. Na umuombe ruhusa kama unaweza ingia kwake na pia usalimie waliokuwa huko. Na pia usisimame mbele ya mlango bali usimame kwa kulia ya mlango ama kushoto. Na pia unafaa kukaa mahala mwenye nyumba amekupatia idhini ya kukaa. Na pia usiangalie angalie vitu ambazo hufai kuangalia. Na pia usikue wewe ndo unaongoza sala isipokuwa kwa idhini ya mwenye nyumba. Na pia usifanye ziara yako iwe refu bali ufanye ziara yako iwe fupi. Na pia usisikize mazungumzo ya waliokuwa huko nyumbani na usifanye ujasusi. Na unafaa ukae mbali na mambo zinazokhalifu sheria kama vile kukaa pamoja na wanawake na kusalimia wanawake na zinginezo. Na pia unafaa kumshukuru aliyekukaribisha na umfanyie dua wakati unatoka. Imepokelewa na Abi Huraira radhiallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema ya kuwa kijana moja alimtembelea ndugu yake katika kijiji moja. Allah akamtuma malaika akamuuliza, unaenda wapi? Kijana akasema, natembelea ndugu yangu ambaye ako hii kijiji. Malaika akamuuliza, je, amekufanyia wema unaenda kumshukuru? Akasema, la, isipokuwa mimi nampenda kwa ajili ya Allah. Hapo malaika akasema, mimi ni malaika wa Allah na Allah amekupenda kama vile umempenda yeye kwa ajili ya Allah.